Tunataka tulione jeshi la polisi mtaani, sio ofisini. Kama kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao, basi tuone liko mtaani likilinda au raia na mali zao, sio kusubiri ripoti ofisini za tukio limefanyika wapi, sijui nani katekwa wapi, sijui nani kaibiwa wapi, sijui nini kimefanyika wapi. Sio kusubiri matukio ofisini. Tuone ikifanya kazi mtaani, tulione jeshi mtaani likifanya kazi, likilinda au raia na mali zao, wasingepotea. Anayekosoa tu viongozi anapatikana kwa njia yoyote. Watoto wanaopotea hawapatikani kwa njia yoyote. Hao viongozi wanalindwa, yani wanalindwa, ingawa wao ndo kama watumishi wa wananchi, lakini unaona ni wanalindwa kwa gharama kubwa. Jamani, sisi hata jeshi tu la polisi kulinda raia mtaani, eh? Wote sisi ni wanadamu, hakuna mwanadamu na nusu ambaye yeye ndo anahitaji kulindwa sana, yeye si ndo anahitaji ulinzi mkali. Hapana, sisi wote ni binadamu. Muone mwingine kama unavyojiona, yaani tamani kile unachofanyiwa wewe ndicho ambacho na wananchi na wenyewe wafanyiwe.
ITV imefika katika msiba huo uliopo Mbagala Kibonde Maji na kuzungumza na baba marehemu Bwana Musa Omari ambaye ameliomba jeshi la polisi kuwasaka wahusika.
Sababu hata sasa tukitaka tufuatilie tutaambiwa hawajulikani. Umeona? Lakini ukisema jambo lolote ambalo litahusu labda uongozi na kitu kingine, polisi dakika 0 tu atakupata. Lakini si kumpata muuaji anayefanya tukio kama hili, huwa hapatikani na unaambiwa hajulikani. Sawa, lakini ukimsema kiongozi hapa dakika 2 nyingi utajulikana na mpaka nyumba unayoishi utapatikana.
Kwa nini tusingewekeza nguvu sana kulinda matukio hayo yasitokee kuliko kukaa ofisini na kusubiri matukio yatokee ndipo tuanze kuchukua maelezo sijui ehe, na hapo tuanze kutafuta? Kwa nini tusingetumia nguvu kubwa sana kulinda kuliko kusubiri matukio alafu tuanze kutafuta waliohusika na matukio? Kwa nini tusingetumia nguvu sana kubwa sana kulinda? Kwa nini tusingetumia hiyo nguvu kulinda? Kama vile ambavyo inasemekana kwamba kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao. Nchi za wenzetu polisi wako mtaani, wako mtaani. Huwezi ukafanya fujo nini hapa na hapa yupo. Huwezi ukafanya vurugu yoyote hapa na hapa yupo. Huko ndio kulinda raia na mali zake. Huwezi ukamwibia mtu nini, unataka tu kuchomoa, yuko nyuma yako, mwingine yuko mbele yako, yuko kushoto, mwingine yuko kulia. Huwezi. Lakini sisi basi hii ndio ile ambayo anasema watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa. Ndio hii hapa. Kama jeshi lingetumika kweli kulinda raia na mali zao, kulinda, sio kutafuta vilivyopotea, sio kutafuta waliopotea. Kabla havijapotea, kabla hawajapotea, ilitakiwa walindwe. Ilitakiwa kuwepo na ulinzi mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, sehemu zote. Hiyo ndio itakiwa kazi ya jeshi la polisi. Sema mtu mmoja kwamba China, ukienda China huwezi ukatembea dakika moja usikutane na polisi. Huwezi ukatembea panapo usikutane na polisi. Hivyo ni ngumu sana kukutana na kibaka, ni ngumu sana. Ni kwa nini? Jeshi la polisi liko mtaani, sio ofisini. Jeshi la polisi haliko ofisini kusubiria matukio. Kazi ya jeshi la polisi ni kusubiria matukio ofisini, ni kusubiria matukio au si maandamano. Kwa nini tusubiri yani mpaka matukio yatokee ndo tuanze kutafuta wapotee, ndo tuanze kuwatafuta waibi, wezi waibe ndipo tuanze, wezi waibe ndipo tuanze sijui kutafuta kuwatafuta wezi? Kwa nini tusubiri mpaka waibe? Kwa nini tusubiri mpaka watoto wapotee? Kwa nini tusubiri mpaka mauaji? Kwa nini tusubiri taarifa ofisini? Kwa nini tusiende mtaani? Hivi kwa mfano, ingekuwa yani mtu akitembea hapa na hapo anakutana na askari, anafanya ulinzi kwa wale watoto, hata watoto wangekuwa wanacheza vizuri kwa amani, ana hapa na hapa pana ulinzi, huyo mwizi angeiba vipi huyo mtoto? Hapa na hapa pana askari analinda, hapa na hapa pana askari, hapa na hapa pana askari, huyo mwizi angeiba vipi? Hao wezi wangeibaje? Hao watoto wangepotea vipi? Wangepotea vipi? Kama kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao, inalinda vipi hao raia? Na wakati hao raia unakuta leo kapotea huyu, mara huyu katekwa, mara huyu sijui. Kama wanalinda, wanalinda vipi? Yani wanalindaje lindaje? Kazi ya jeshi la polisi ni kusubiria matukio ofisini. Kazi ya jeshi la polisi ni kusubiri taarifa za matukio ofisini. Kama kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia, basi tulione hilo jeshi la polisi likiwa mtaani, tuione hiyo kazi wanayoifanya kulinda raia na mali zetu, tuone.
Wanaotekwa wasingekuwa wanatekwa, wanaopotea wasingekuwa wanapotea, wanaoiba wasingekuwa wanaiba. Anaibaje hapa na hapa askari, hapa na hapa anaiba vipi? Kuna ulinzi kote, wangekuwa wanaiba vipi? Na matukio ya kupotea watoto mara nyingi ni mchana kweupe, watoto wanapotea. Oh, wazazi na wenyewe ilitakiwa wanalinda. Yaani kama sisi wazazi, kwa mfano, kwa asilimia kubwa ya nchi yetu Tanzania, nchi yetu kwa asilimia kubwa watoto wanasoma kwenye shule za government, za serikali. Shule zetu za serikali hakuna school bus kwamba mtoto ataenda atakuwa na uhakika wa kurudi, hakuna. Wewe mzazi utafute riziki ya huyo mtoto aweze kula, umtafutie uniform, umtafutie kila kitu, umpeleke shule, uende kumchukua kila siku. Hivyo ni rahisi kweli? Shule zetu tofauti na nchi za wengine. Mtoto anapoenda shuleni anapelekwa na school bus, anapokuwa anarudi anarudi na school bus, na anapokuwa kwa shule kunakuwa na matron ambaye anakuwa anacheza na wale watoto. Hivyo mtoto sio rahisi kupotea, sio rahisi kuumia, sio rahisi kucheza michezo ya ajabu ajabu. Na ndio maana unakuta hata nchi za wenzetu watoto kuharibika sio rahisi. Ni kwa nini? Popote wanapokuwepo kunakuwa na msimamizi. Lakini sisi huku ukitaka hiyo school bus, basi mtoto wako mpeleke private. Lakini huku kwenye shule za kina Kayumba huku kwa sisi wengi wetu, na ndio maana hukuti watoto wa viongozi wamepotea. Hukuti wanaopotea ni wa sisi huku kwenye kina Kajambanani huku ndio ambako watoto wanaibiwa huko. Wanapotea, mara katoka shuleni hajarudi. Mpaka sasa hivi tunaishi kwa wasiwasi, mtoto akitoka shule akirudi unakuta unavuta pumzi. Ni nini? Usalama hakuna. Hilo jeshi la polisi si lingekuwa mtaani? Tunatamani jeshi la polisi tulione mtaani. Huku kupotea kwa watoto kunaweza kukomeshwa mara moja. Jeshi la polisi litoke mtaani kulinda raia na mali zao tu. Wakikosolewa viongozi, uliokosoa utapatikana. Ukikosoa tu kiongozi, haijalishi uko wapi, jifiche wapi, utapatikana. Watoto tu wanaoibiwa, wanaoteka watu hawapatikani, hawajulikani. Wanaoua watu hawapatikani, hawajulikani. Wanaoiba watoto hawapatikani, hawajulikani. Ila wale wanaofanya tu makosa tudogo tudogo, kakosoa. Anapomkosoa huyo hakuna hata madhara ambayo huyo mtu anakuwa anayapata. Kwa sababu ukikosolewa, huyo mtu anayekukosoa ndio bosi wako. Anataka wewe ufanye vizuri. Sio kama labda akupenda, anataka wewe ufanye vizuri. Wewe usijirekebishe. Hapo ni kujirekebisha tu. Lakini unashangaa yule anayekosoa anapatikana kwa njia yoyote, anakamatwa, anawekwa jela, makesi makubwa makubwa. Wanaoua na kuteka hawapatikani, ni watu wasiojulikana, hawajulikani waliko. Watoto wakipatikana, wamepatikana ni miili. Wanaotekwa wakipatikana, wanapatikana wamekufa. Wachache sana wanaopatikana wakiwa wazima, wachache sana. Kumkosoa mtu hivi, yani kumkosoa mtu na huyo mtu akijirekebisha ataendelea kufanya vizuri na ataishi vizuri na atapendwa na watu. Na hawa watu ambao wanakuwa wanapotea, wanakutwa wameuawa, madhara yako wapi? Sasa hapo unajiuliza, jeshi la polisi linalindaje raia? Linalinda vipi raia wake? Linalinda vipi mali zao? Ukiangalia sisi hapa jeshi la polisi tunaona likifanya kazi, yani ni mpaka mtu apate tukio, aidha awe ameibiwa au awe amepatwa na tukio baya au awe amejeruhiwa au kuwe kuna mauaji. Hapo ndo tunaona jeshi la polisi linaenda kushughulikia. Na aidha mtu akiibiwa ataenda kituo cha polisi kwenda kulalamika. Sasa mpaka hapo unafikiria, hivi lilipokuwa linaanzishwa jeshi la polisi ilikuwa ina maana gani? Kulinda raia na mali zake kwa namna gani? Kwa sababu ukiangalia tunaona kwenye matukio, lakini kwa nini jeshi la polisi lisubiri mpaka matukio yatokee ndipo tuseme kwamba jeshi la polisi, ndipo jeshi la polisi lijitokeze? Linahangaika sijui kufungua kesi, sijui ehe, umeibiwa nini, unatoa maelezo pale. Kwa nini hilo jeshi la polisi tusingekuwa tunaliona mtaani? Kwa nini tusingekuwa tunaona jeshi la polisi likiwa mtaani linalinda au raia na mali zao? Kwa nini hilo jeshi la polisi lisubiri mpaka watu waibe, watoto wapotee, watoto wauawe? Kwa nini lisubiri watu wauawe, watu waumie? Kwa nini hilo jeshi la polisi lisingekuwa mtaani? Ukiangalia wenzetu China kule, huwezi ukatembea sehemu ya umbali fulani usikutane na polisi kule. Hata kitu chako yani wewe ukiweka hapo, yani hukuti wezi kirahisi. Nchi za wenzetu hukuti wezi kirahisi.
Polisi ni kwa sababu gani? Polisi hakai ofisini, polisi wako mtaani. Vivyo vivyo hata sisi tungekuwa tunaona hivyo polisi wakiwepo mtaani, sio mtaani labda barabarani, mitaani tu huku kwenye miji yetu ambako ndo kunakuwa kunatokea na majanga. Wangekuwa wanazagaa polisi kwa, tungekuwa tunao polisi wanamwagwa huko, kama kipindi cha kampeni ambapo unakuta polisi wanakuwa wanamwagwa huko, au kipindi labda cha matukio unakuta labda ni kwenye maandamano, labda kwa mfano kipindi kile cha kina Mwabukusi walivyokuwa wanasema kwamba walivyotangaza maandamano yao Mwabukusi na Mdude, tuliona jeshi, yani tuliona yani jeshi la polisi yani limezagaa mtaani, yani tuliona yani jeshi la polisi sijui barabarani huko. Sasa kama kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao, kwa nini hilo jeshi la polisi lisingekuwepo mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, kwa ajili ya kulinda hao raia na mali zao? Watoto wasingekuwa wanapotea kwa staili hii. Watoto wanaoibiwa, kwa nini tusubirie matukio? Kwa nini tusubirie matukio? Kama kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zake, basi tungeona wakilinda, sio yani yakitokea matukio ndipo ambapo tuanze kuona jeshi la polisi. Hapana, tungekuwa tunaona wakilinda, sio wakianza sijui kukemea matukio yakitokea ndo aanze sijui tunatoa onyo. Hapana. Kwa nini tusione wakilinda? Kwa nini tusingekuwa tunaona doria? Kwa nini tusingekuwa mchana usiku? Si wameajiriwa na wananchi? Sina ndo kazi yao ya kulinda raia na mali zao. Haijasema raia na mali zao usiku, mchana na usiku, mtaa kwa mtaa. Kungekuwa na jeshi la polisi, hawa watoto mpaka wanapotea, hata kama ingekuwa wanatolewa nje ya nchi, unawaza wanapita wapi? Wanapita wapi? Basi kama jeshi la polisi liko ofisini, kwa nini lisitoke nje kwenda kufanya kazi? Kazi ya jeshi la polisi sio kukaa ofisini kusubiri waletewe kesi. Ni kweli kungekuwa na wachache ambao wanasubiri ofisini kwamba waletewe habari za matukio na nini kimefanyika wapi, lakini asilimia kubwa ya jeshi la polisi ilitakiwa liwepo mtaani kwa ajili ya kulinda raia na mali zao. Hiyo ndio ilitakiwa iwe kazi ya jeshi la polisi. Watoto wasingepotea namna hii, wasingepotea watoto wetu, watoto wasingeuawa kwa staili hii, watoto tusingeona mauaji, hata wizi ungepungua, matukio mabaya yangepungua katika nchi hii. Ni kweli kama anachoongea, unakuta mtu akikosoa serikali, mtu akikosoa kiongozi yoyote ambaye ni wa serikali, ambaye yeye ni kama vile anajiona ni kama hataki kuguswa. I say huyo mtu atapatikana kwa staili yoyote, kwa njia yoyote atapatikana. Atapatikana. Wewe alipatikana yule aliyechoma picha ya rais sijui wapi kwa wapi huko Ntokela sijui. Alipatikana huyo. Hata kama asingejisema kwamba niko sehemu fulani, angepatikana. Nini? Inasemekana kakashifu. Mtu yoyote ambaye inasemekana kwamba kakashifu. Hivi kwa mfano, mtu ambaye anakosoa serikali, kuikosoa serikali, hivi kuna madhara gani? Kama ni kweli hilo jambo aliko vizuri, kunakuwa na madhara gani? Kuikosoa serikali iliyoko madarakani ambayo haifanyi vizuri, na huyo mtu anayekosoa ndo mtu ambaye anakuwa analipa mishahara ya huyo mtu ambaye anaitwa kiongozi. Kumkosoa kiongozi anapata madhara gani? Yaani unakosolewa kwamba ile haufanyi vizuri, wewe ujirekebishe tu. Sasa anapata madhara gani huyo mtu mpaka unakuta jeshi la polisi huku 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 mpaka huyo mtu anapatikana? Lakini haya madhara ya wazi haya, watoto wanakutwa wameuawa, watoto wanapotea mtaani. Kwa nini hawa hawapatikani hawa? Tutumie nguvu kubwa kulinda kuliko kusubiri matukio. Tutumie nguvu kubwa sana kuwalinda watoto wetu mtaani. Ukisema wazazi na wenyewe, huo ni uongo. Nchi zetu wenyewe masomo yenyewe hayaeleweki. Mara shangaa mtoto watasema tunatoka saa 9, utashangaa sijui kuna masomo ya ziada saa 12. Mzazi mwenyewe anahangaika asubuhi mpaka saa 4 ndo arudi nyumbani. Walau hata kungekuwa na school bus za kupeleka watoto shule na kuwarejesha, tungesema afadhali wazazi na sisi tupambane nyumbani, na hao watoto hawaji kuchukuliwa majumbani. Hakuna mtu ambaye anaweza kuja kuwachukua majumbani usiku. Wazazi wanakuwepo. Ni mara chache sana ikitokea kwamba wameenda wamechukua mtoto ndani, mara chache sana. Sisi kwetu wanatoka salama, lakini baada ya kutoka hapo ndo nakuta hawarudi.